Kati ya mimi pamoja na Ezekiel Odero.
Odero. Ndio.
Kwa hiyo vita hivi haviwezi kuathiri juu ya kuwasaidia watu mbalimbali ambao walikuwa wanasaidiwa na baba yangu.
Ndio.
Kuna msanii mmoja Tanzania anaitwa Diamond. Diamond nyota alipatiwa na baba yangu, ila watu wengi huwa wakijui.
Acha utani.
Alikiba alikataa mwenyewe, na ndio maana sio star.
Ah, vipi kuhusu huyu kijana ambaye anajiita mtoto naye tunaonaga anakuja kwenye mapango kama haya? Chief Godlove naye yupo Kenya huko mpaka saa hizi. Huyu naye vipi, anapata kidogo kutoka kwenu?
Hata jana alikuwepo hapa. Hata jana alikuwepo hapa.
Ndio.
Sio mnamzungumzia Chief Godlove.
Ndio. Kijana mwenye pesa nyingi.
Alikuwepo. Alikuwepo hapa. Nimeshinda naye na kuna baadhi ya dawa ambazo babangu alisema nimkabidhi. Kwa hiyo nilimpa dawa na huyu kijana kufilisika haitakuwa rahisi. Haitakuwa.
Okay, bwana, tumefika mpaka kwa mtoto wa Olinde, mganga ambaye alikuwa anapinga vikali uwepo wa Odero katika tasnia ya dini, lakini mganga amekufa. Hatimaye tumefika kwa mtoto wake. Bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakapokuwa bwana. Tumekutana na mtoto wa Olinde bwana, dunia ina maajabu yake, amefanana copyright. Ana vikali vya kuongea juu ya baba yake, juu ya jambo ambalo limemkuta baba yake ambaye amekufa jana kuamkia leo. Wakenya wengi wakimsifu Odero, lakini yeye kasema atamalizana naye. E bwana, habari yako mkuu, mtoto wa Olinde, habari yako? Pole sana.
Ah, asante sana.
Ndio,
Za safari.
nzuri kabisa. Pole na kifo cha baba.
Asante.
Ndio.
Nimepoa. Nishukuru mizimu ya Olinde.
Ndio.
Nimkabidhi huu mkuki baada ya kifo cha baba yangu mzazi.
Ndio. Ndio.
Na mimi ndio nitakayelisi mikoba ya baba.
Ndio.
Ndio.
Pole sana bwana, huyu ndiye atakayelisi mikoba ya baba, yani ya mzee Olinde ambaye amekufa jana tu, kulingana watu wakisema Odero ndiye aliyemtoa kafara. Vipi wewe unazungumzia nini kilimkuta baba?
Kwanza kabisa hii ni vita kati ya babangu pamoja na mtu mmoja ambaye anamuita Ezekiel Odero. Na niweze kusema babangu aliniambia kabla hajafa, aliniita wakati nakabidhiwa huu mkuki.
Ndio.
Wakati nakabidhiwa huu mkuki, babangu aliniita na kunikabidhi mikoba yote. Babangu akasema, mwanangu, nakukabidhi mikoba yangu, lakini aliyesababisha haya yote ni Ezekiel Odero. Na ikumbuke wazi kabisa kwamba huyu Ezekiel Odero ni mtu ambaye alikuwa na vita na baba yangu, na vita hiyo ilitokana na baada ya Ezekiel Odero kuja kwa baba na kuja kuomba maji ya maiti. Maji ya maiti. Alipokuja kwa baba, baba alimwambia hawezi kumpa kwa sababu ya masharti ambayo Ezekiel hakuyatimiza kwa baba yangu.
Ndio.
Hivyo basi ndipo Ezekiel Odero akaanza kuchujuka, watu wakawa hawamwamini tena na wakawa wamepoteza matumaini naye, baadhi yao. Hivyo basi ndipo vita ilipoanzia hapo.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakapokubwa. Nimekwambia huyu ni mtoto wa Olinde. Anafunguka magumu ambayo baba yake amemkuta, na kitu ambacho ulikuwa ukijui mtazamaji na msikilizaji kwamba mpaka sasa mwili wake hautazikwa mpaka wajue hatima ya Odero inakuja. Je, hili ni kweli?
Ni sahihi kabisa. Unajua babangu alikuwa ni mwenyekiti wa waganga Kenya.
East Africa.
Yes. Pamoja na Kenya pia, ukiacha na East Africa nzima, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa waganga wote.
Ndio.
Kwa hiyo mwili wake hatutauzika, hatutauzika, na hata hivi hapa ninavyoongea, mwili ule pale lipo gogo tu, lakini mwili wa babangu uko ndani, kuna mahala nimehifadhi huko mpaka taratibu za kitaalamu zitakapofanyika.
Ndio. Umehifadhi wapi mwili wa baba?
Maana huku ni pango kubwa. Mtazamaji, nitakuonesha view zima ya pango, jinsi pango lilivyo. Ni hatari, kuna tisha, lakini tumesafiri takribani kilomita 65,000. Ni mbali sana, yani kutoka Kenya mjini huku wanaita Nairobi hadi kuingia hili eneo ni mbali sana. Umehifadhi wapi?
Kama umepita hii njia wakati nakuleta, umeona kuna kama vyumba vipo huko.
Ndio kuna sehemu Ndio.
Hivyo vyumba huwa tunatumia. Mimi mwenyewe huku sikuje mimi mwenyewe, ila nililetwa na mizimu, nikaambiwa kazi yangu kwa muda mfupi nitafanyia huku baada ya kilinge cha babangu kuharibiwa na Ezekiel Odero. Kwa mwili wa babangu nimeweka huko na subiri wataalamu kule utazikwa mwili kama gogo, lakini mwili wa baba yangu utazikwa majira ya saa 8 usiku, kwa sababu ndio muda ambao babangu alikabidhiwa mikoba ya Olinde. Kwa hiyo mikoba ya marehemu babu yake wa babangu mzee Olinde alimkabidhi mikoba hiyo babangu, ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku.
Je, na wewe ulikabidhiwa muda huo hii mikoba ulikabidhiwa saa 8?
Mikoba hii nilikabidhiwa saa 8, lakini muda wa saa 7 kabla babangu hajakata roho aliniambia, mwanangu, huu mkuki ndio silaha kubwa. Huu wewe unaona ni kama mkuki, lakini mkuki huu ni silaha au ni usafiri pia. Yaani huu mkuki naweza nikaubadilisha ukawa ni usafiri ambao naweza nikasafiria kwenda sehemu mbalimbali kuchuma dawa. Kuna wengine ambao huwa wanakuwa sehemu mbalimbali, kwa hiyo huwa natumia mkuki huu kwa ajili ya kusafiri. Kwa huu hapa nikiusimamisha namna hii, nikiuweka namna hii, mimi naweza nikakaa tu hata hapa. Hata wewe mwenyewe tutakapoondoka hapa, kama utaweza, unaweza ukakalia huu mkuki kisha tukasafiri nikakupeleka sehemu yoyote utakayotaka kwenda. Kwa hiyo huu mkuki niliuchukua majira ya saa 8 kamili usiku.
Baada bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, like, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Tunaongea na mtoto, tunavyoambia mtoto wa Olinde na maanisha yani mtoto kiongozi jasiri, mwamba na nusu, ambaye amesema mwili wa babake hautazikwa tena. Nawaambia hivi, mwili wa mzee Olinde hauzikwi mpaka pale itakapopatikana hatima. Unaambiwa mpaka watamfata Odero pale mjini Kivu. Bwana, hii ni hatari. Tunampa pole. Anakwambia pia ile fimbo ndo amekabidhiwa saa 8 ya usiku majira kama hayo, ambapo na nataka nijue kifo cha babake pia kimetokea tokea vipi. Atatueleza ilikuwaje, alianguka tu au ilikuwaje? Tunaomba utupe simulizi kidogo ya kifo cha baba kipindi anakukabidhi hiyo saa 8 huu mkuki.
Kwanza ndugu mtangazaji, nataka nikwambie kitu kimoja. Ezekiel Odero namtaja mara tatu. Ezekiel Odero, Ezekiel Odero, Ezekiel Odero. Yule sio aposto kama watu wanavyodhania. Yule ni mchawi mkubwa, ni mchawi mkubwa, na huo uchawi aliweza kupokea Kongo.
Hatasa.
Kwa hiyo sasa babangu baada ya kumnyima hivyo vitu ambavyo Ezekiel Odero alivitaka kwa babangu, baada ya kunyimwa ndipo alienda kuchukua uchawi mkubwa pale Kongo. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kubwa iliyopigana kati ya baba yangu pamoja na Ezekiel Odero, na vita hivyo vilipigana majira ya saa 5. Kwa ilipofika saa 7 ndipo babangu nguvu zilimuishia na akaamua kunikabidhi mikoba. Kwa hiyo sasa hii ni vita ambayo itaendelea, iwe mchana iwe usiku. Nataka nikwambie, naomba mizimu ya Olinde inilinde mpaka pale nitakapolipiza kisasi juu ya kifo cha babangu.
Bwana, wewe ambaye huja subscribe, narudia tena, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Amekwambia anaenda kulipiza, yani kwamba pasipo malipizi Olinde mwana wa Galauka anaenda kufunga kazi kwa hiki ambacho amekitenda Ezekiel Odero, basi mzee Odero anakufa. Kwa hiyo lazima ulipize kisasi.
Lazima nilipize kisasi. Nataka niseme hivi.
Ndio.
Nataka niseme.
Ndio.
Ezekiel Odero, Ezekiel Odero, Ezekiel Odero.
Nimekuita mara tatu, nakupa wiki 2 uwe umejisalimisha kwenye hii mikono, na tayari utakuwa uko hapa. Maana vita ulivyopigana na baba yangu ni vita ambavyo, lakini mimi nakupa wiki 2. Baada ya hapo kuna mabaya ambayo yatakukuta Ezekiel Odero.
Bwana, inatisha. Inatisha sana. Pango ni kilomita ndefu. Unaambiwa ajisalimishe, aje kwenye hili pango kuja kutubu. Nitakuonesha view yote, wewe ambaye umesubscribe utaweza kuona jinsi gani hili eneo lina maajabu la mzee Olinde mwana wa Galauka hapa nchini Kenya. Tumesafiri mbali mrefu sana kuja kujua. Tunampa pole kijana kwa yale ambayo anayapitia juu ya babake. Lakini Odero unaambiwa kisasi bado kinaenda kulipwa. Baba alituambia kuna dawa alikuwa anakuja kuchukua kwenu. Je, hili limekaaje? Ndio alizikataa dawa akaamua kumtoa kafara babako?
Hapana. Haikuwa hivyo.
Ndio.
Narudia tena. Ezekiel Odero kwanza, mafuta ambao wao wanawauzia ni mafuta ya maiti, ya sehemu za siri za maiti.
ndio Acha utani.
Na hayo mafuta alikuwa anayapata kwa babangu, lakini kwa masharti maalum. Ezekiel Odero alivunja masharti. Baada ya kuvunja masharti, ndipo akaenda kuchukua uchawi Kongo. Na huo uchawi baba ameshaniambia namna ya kuutumia. Huo ni uchawi wa Mwasongo Mwasomola, ndo aliyempa.
Mazito yanashindwa kuelezeka na mengi yanashindwa kuelezeka. Nini nikieleze juu ya hiki kisa? Odero alichokifanya si vema. Mtoto analani vikali kile ambacho kimefanywa na Odero juu ya baba yake. Tunaendelea na nishawambia kwamba kikubwa kumbuka kusubscribe tu, ambapo utakuwa umejipatia update pindi habari zetu zinavyokuwa hewani. Huyu ni mtoto wa Olinde mganga ambaye juzi kati amemkuta maafa, ameaga dunia baada ya kile ambacho kimefanywa na Odero. Watu wengi wakilaani vikali, lakini leo hii tumempata mtoto wa Olinde mwana wa Galauka na ametuambia madawa wapi yanapatikana. Na kukumbusha tu wewe ambao hujasubscribe utakuwa mtu wa mwisho kupata taarifa zetu kipindi tunapodondosha hizi update na miyeyusho mikali ambayo inafanywa. Tunaendelea na mtoto wa Odero, anatufunza vitu vingi dunia jinsi ilivyo. Tunaomba tumsikitikie kidogo. Dondosha comment yako hapo chini. Wewe Mkenya ambaye unaumia na mimi nakutukana pia, utakuwa tu ni matako. Lakini ukweli utajiri hauji hivi hivi, ustaa hauji hivi hivi. Dawa zote zilikuwa zinabebwa kwa Olinde, mikoba yote. Tumesikia baba alikuwa na magari mengi, alimpa Odero baadhi ya gari akawa anatembelea na kusafiria kwenda nchi mbalimbali. Odero, lakini watu hawaamini hiki alichokifanya. Wewe kama mtoto, hizi dawa ambazo unazitoa kwa watu, je, unaweza pia kuendelea kuwasaidia watu au wewe mikoba hiyo ya kusaidia watu hujaachiwa?
Niweze kusema kitu kimoja. Niweze kusema kitu kimoja.
Ndio.
Hii ni vita halisi kwa haitakuwa rahisi kwa sababu yenye midawa ambaye yenye tulimpa ni midawa mikongwe. Na alitimiza masharti yote.
Ndio.
Na hayo masharti ambayo sharti lingine la mwisho ambayo aliweza kutimiza, tulimwambia aweze kuwa na mwanamke, lakini yule mwanamke.
Bwana, wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification